Mimi nitumie nafasi hii kumpongeza rais wetu, kuwapongeza viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, kuwapongeza waheshimiwa mawaziri pamoja na serikali nzima na Watanzania wote. Mafanikio haya Mheshimiwa Rais wetu ameonyesha njia, lakini Watanzania wote tumemuunga mkono katika kutekeleza vision yake. Kwa hiyo na mimi kama waziri kijana mwenzenu ambaye nimesimamia hii ajenda kuu ya nchi ya kujenga uchumi wa viwanda, tunapopata matokeo kama haya, kwa kweli na mimi najisikia faraja, na niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuamini vijana katika serikali yake. Vijana kwa kweli Mheshimiwa Rais ametuamini, na tuendelee kila tunapopata nafasi tumpe sababu ya kuendelea kuwaamini vijana wengine zaidi. Kwa hiyo ni jambo la faraja sana, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwaamini wa vijana wa Tanzania, na naamini kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania ni vijana, Mheshimiwa Rais wetu zawadi yake tutampa Oktoba 25 kwa kuhakikisha kura zote za vijana wa Tanzania zinaenda kwa Dr. John Pombe Magufuli. Na mimi naamini kupitia waandishi wa habari kule Karagwe, nimeishi vizuri na nyinyi waandishi wa habari, kila kashughuli huwa nawakaribisha. Basi kupitia nyinyi na mimi mniombee kule Karagwe, wana Karagwe wanirudishe, nirudi bungeni, tuendelee kufanya kazi wote kama hivi. Lakini siporudi nitakuwa na watizama tu kwenye habari. Lakini naamini kabisa wana Karagwe kwa namna ambavyo nimeshirikiana nao kipindi cha miaka 5. Kwanza waliniheshimisha kwa kunipeleka bungeni, baada hapo Mheshimiwa Magufuli akaniona. Kwa hiyo mafanikio yangu ni mafanikio ya Wanakaragwe na ni mafanikio ya vijana wa Tanzania, ni mafanikio ya Watanzania wote. Ninaendelea kuwashukuru na naamini na wao Oktoba 25, sasa hivi kuna watu, kuna vingedengede vinaenda kwenye mashamba huko, lakini naamini wanachukua tu hindi hapa pale, lakini makontena ya mahindi kwenye shamba nitayakuta yako ya kutosha tu. Huwezi ukazuia ngedere asichukue hata hindi moja, lakini shamba linakuwa liko salama. Kwa hiyo sina wasiwasi, ndio maana niko hapa Dar es Salaam kwenye Sabasaba, lakini huko shambani ngedere wanaendelea kuibaiba hindi hapa na pale, lakini mwisho wa siku Wanakaragwe wanajua tulikotoka na tunapotaka kwenda.